Ningependa nichukue nafasi hii pia kutoa pongezi kwa vyombo vya habari vingi ambavyo vimeweza kuchangia na kutoa taarifa makini kabisa, na hasa zaidi ningependa nitumie nafasi hii kuzungumzia chombo cha TanAfrica. Nataka niwapongeze sana TanAfrica kwa muda wenu mliotumia vyema sana katika mwaka wa 2020, na tunaomba yale mlioyafanya katika 2020 pia yaweze kuendelea katika mwaka huu mpya wa 2021. Tumeona mengi sana makubwa sana mmeyafanya. Yaani kwa mimi binafsi ningependa niseme kwamba ninapotafuta taarifa za habari makini sina sehemu yote ya kwenda, maana siku hizi dunia hii ya leo CNN wamejaa propaganda, BBC wamejaa propaganda na taarifa za uongo, wanaeneza kile ambacho wanataka wao watu wakisikie, wakijue, ambacho kinakwenda sawa na propaganda ambazo wao wako busy kuzitangaza. Kwa hiyo mimi binafsi TanAfrica imekuwa kama alternative. Nimeziondoa hizo channels BBC, CNN, nikitaka taarifa za nchi mbalimbali duniani na hasa pia taarifa za nyumbani Tanzania, na hasa taarifa za nchi ambazo waongee Kiswahili, iwe ni East Africa, iwe East African Central, iwe dunia kwa ujumla, maana leo hii waongee Kiswahili wako dunia nzima. Kwa hiyo channel yangu muhimu ambayo naitumainia kwa wakati wowote ni TanAfrica. Ningependa niwapongeze sana TanAfrica kwa yale ambayo wameweza kutufanyia katika mwaka huo uliopita, makubwa sana, hasa katika swala la uchaguzi Tanzania na kule nyumbani. Mmeweza kutupa habari za undani na habari za uhakika ambazo zimeweza kutufanikisha sisi kupata upeo mkubwa sana kinachoendelea nyumbani na pia kinachoendelea huko ughaibuni, kwa sababu kumekuwa na taarifa nyingi sana za upotoshaji mno, nyingi mno za kutupotosha. Lakini napenda pia nitumie nafasi hii kuwapongeza, lakini pia kuwaomba kwamba muendelee na nguvu ile ile na ikiwezekana muiongeze, kwa sababu mapambano naweza nikasema ndio kwanza yameanza, hayajaisha, ndio kwanza yameanza. Hao jamaa sasa hivi wanaonekana wametulia, wamekaa kimya, lakini kiukweli ni kwamba wanajipanga kwa next move. Kwa tunaomba TanAfrica muwe makini, muendelee na umakini wenu, muendelee kutupa habari za uhakika kama mlivyofanya kwa kipindi kilichopita, na Mungu awasaidie muweze kutupa makubwa makubwa zaidi kama mliotupa 2020, makubwa zaidi.